Sema kama Waluhya tunaamini kwamba Jirongo hakukufa kifo ya ajali. Tunaamini Jirongo walipita na Jirongo, maana Jirongo alikuwa anasema ukweli, si ndio? Na tumesema tutazika Jirongo na tochi, ama namna gani? Aenda amulike hii wakora, ile wakati tochi makaa inakwisha, wao pia watazima, ama namna gani? Maana wakati wa kuua watu kwa sababu unapitana nao kwa njia ya maoni, wakati lazima ifanye nini? Ikwishe. So mimi nikisema hivi, waende wafanye uchunguzi, wajue Jirongo alikufa namna gani. Ako Nairobi saa 5 ya usiku, anawacha wenzake wale wengine pia ni wakora, alikuwa na wao, sijui hata walikutana namna gani. Anaenda nyumbani, Jirongo anapatikana hapo Naivasha. Naivasha watu waambie anaenda kukutana na nani? Gari ya Jirongo inaonekana imekuja inafika Naivasha, inaingia kwa mafuta, inarudi hadi imegongana. Mwenye anaongea kwamba vile gari iligongana ni driver wa basi peke yake. Hiyo basi hakuna passenger hata mmoja ambaye anasema aliona. Na si Waluhya tunapenda kujieleza. Wanasema hiyo gari ilikuwa inaenda Busia. Kama Waluhya wako pale ndani, Waluhya 67, kila Mluhya angekuwa ametoa maoni bila aliona. Hapa namna gani? Lakini hakuna yule ameongea, ni driver peke yake ndiye ameongea vile mambo ilikuwa. Anasema saa 8 usiku alikuwa na magari ilikuwa imejaa kwa barabara. Saa 8 usiku barabara magari ilikuwa inaenda wapi? Hawa watu wameua Jirongo, si ndio? Polisi wafanye kazi yao. Wasipofanya kazi yetu, sisi tutafanya yetu, si ndio? Na Mwenyezi Mungu anasikiza Mluhya sana. Kama ulipita na Jirongo, hiyo tochi itapita na wewe.